Laza, tumeona Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa mstaafu huyu ameweza kutoa kitabu chake na ameweza kuelezea maisha yake alivyokuwa kiongozi na kujutia masuala mazima ambayo aliweza kufanya makosa yake. Je, viongozi wetu wanapaswa labda kuiga kitu gani hapa?
Mimi nafikiri ni jambo zuri kama kiongozi ukishamaliza utawala wako na ukajua wapi ulikosea na wapi ulifanya vyema. Mambo mengi aliyofanya marais wakitokea kumbukumbu inakuwa ni vizuri sana kwa sisi wananchi wa kawaida. Ingawa sasa kuna changamoto sio wananchi kuto kusoma hivyo vitabu, lakini sasa ni wakati wa kuwashauri wananchi tusome vitabu, na hivi vitabu vinaonyesha alama ya viongozi wetu waliokuwa wamefanya hayo mambo nyuma, ambayo yalikuwa maana kitabu kinaelezea vizazi na vizazi kitaendelea kuwepo. Kwa hiyo watu wataendelea kusoma, watajua rais wa huyo hiki alifanya hiki, alifanya hiki, rais huyu alifanya hiki, alifanya hiki, alifanya hiki. Kwa hiyo jambo alikuja nalo bwana nani kiongozi wetu wa zamani Mkapa ni jambo jema, na mimi nafikiri alifanya jambo zuri sana kuandaa kitabu, na kitabu kimeelezea maisha yake yote halisi aliyomo ndani. Kuna mambo mengi ameongelea, kwa mfano kama hayo aliyosema masuala ya aliongelea, nimeangalia kuna kipengele aliongelea masuala ya EPA jinsi ilivyokuwa, akaongelea masuala ya mauaji hayo ya Zanzibar, akaongelea mambo mengi ameongelea pamoja utawala wake, mambo gani ameacha, mambo gani ameomba yaendelezwe, na ushauri alijaribu kutoa kipindi anakizindua kile kitabu kwa rais aliyopo sasa. Hilo ni jambo zuri sana.
Lakini umezungumzia Rais wa awamu ya tatu Mkapa ameweza kutoa kitabu, lakini Watanzania wengi wanapenda swala kusoma vitabu. Maana tumeona hii inakuwa shughuli sana katika masuala mazima ya kusoma vitabu. Watanzania hatuna desturi ile ya kusoma vitabu. Yaani itoe labda hamasa gani kuhakikisha kwamba watu wanapenda kusoma vitabu, maana kule ndio hazina ambako imewekwa.
Mimi nafikiri jambo ambalo la msingi hapo, unajua Tanzania wengi wanapenda sana kusoma umbea kwenye mitandao. Umbea wenyewe ndio wameweka kitu cha kwanza katika maisha yao kuliko hata kusoma vitabu. Kama ingewezekana, nilikuwa natoa ushauri kwa viongozi au kwa hao wanaoandaa vitabu, wajaribu basi hata kuviweka online, kwamba mtu anapoingia mtandao aanze kusoma online, kwa sababu ukipata kitabu hicho chenyewe cha Mkapa saizi, mimi ukiniambia saizi hapa nitakitoa wapi, hata sijui nitakitoa wapi. Lakini kingekuwa online ingekuwa ni rahisi kukipata. Najua tu nikiingia labda naangalia website gani naipata hicho kitabu na nikakisoma vizuri nikakielewa. Ila changamoto kiukweli wa Tanzania hatusomi vitabu, na elimu kubwa ipo kwenye vitabu. Na ukitaka uelewe vizuri, uwe na uelewa mkubwa, soma sana vitabu. Ukiangalia wengi sana waliosoma vitabu ndio wamekuwa ndio wenye uelewa kuliko ambaye asomi kitabu.
Kwa hiyo blaza, tumeona Mkapa rais mstaafu ameamua kumaliza, anamaliza vizuri. Maana tumeona huko nyuma kulikuwa kuna baadhi ya lawama anamlalamikia, lakini sasa hivi naona Mkapa ameweza kuchukua kugonga vichwa katika taifa letu la Tanzania, namna kauli zake alivyotoa. Amezungumzia swala zima, kuna kipengele amezungumzia wapinzani kuwepo na tume huru kuhakikisha kwamba wapinzani wenyewe wanapewa ile fursa ya kufanya mikutano. Kwa upande wako unazungumziaje kama mwananchi wa kawaida?
Naichukulia ni kauli nzuri, ni kama elimu anatoa kwa viongozi waliopo sasa, kwa sababu alishakuwa kiongozi, ashaona mapungufu yako wapi, na ukishakuwa kiongozi unajua kabisa kwamba ni wapi tunakosea, wapi tunawapatia. Kwa hiyo yeye ameona kwa upeo wake, yeye amekaa kiongozi, amekuwa rais ndani ya miaka 10, ashaona udhaifu uko wapi au kuna tatizo liko wapi, ili tukwamue tatizo tusonge mbele.